Saa 12 jioni PTV bado tuko wilayani Mpwapwa, lakini hapa kijiji cha Kinusi nikaona sio vyema PTV tukapita hapa bila kupata fursa ya kuweza kuongea na wananchi wa kijijini hapa, wanajishughulisha na nini, lakini pia wanakumbana na changamoto gani. Ukiangalia hapa kuna wananchi wengi wamejipanga hapa, tunaweza tukazungumza. Mbele yangu hapa naona kuna blaza ana furaha sana. Bwana blaza, inakuwaje? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Selemani Omari Kilimila.
Selemani Omari Kilimila.
Mimi ni mzaliwa hapa Kinusi.
Mzaliwa hapa Kinusi.
Ehe, na changamoto zilizopo hapa kweli tulikuwa tuna matatizo ya muda mrefu na mitandao, lakini sasa hivi mitandao ipo, lakini tatizo barabara.
Kumbe tatizo kubwa ni barabara.
Barabara na changamoto kuhusu maji, tatizo la maji lipo hapa kijijini.
Mlishawahi kupeleka malalamiko sehemu yoyote kuhusu tatizo la maji, barabara?
Lishatokea, lakini utekelezaji ndio unaenda kidogo taratibu taratibu.
Changamoto nyingine ni nini kabisa mbali na maji, barabara?
Nadhani ni kuhusu hata swala la walimu.
Swala la walimu. Mambo ya mashule.
Mambo ya mashule yani.
Unazungumziaje ujio mpya wa chaneli hii ya PTV? TV mpya kabisa. Na lengo la hii TV ni kufika kila kona ya Tanzania, hasa vijijini na vitongojini. Ni TV kubwa kabisa ambayo itapita, itaongea na kila mwananchi. Unazungumziaje TV?
Kwa kweli nimefurahi sana.
Hakuna chombo ulishawahi kuongea na chombo chochote cha habari?
Haijawahi tokea.
Kwa hiyo kijijini hapa kwa mara ya kwanza kabisa ndio unaongea na PTV.
Isitoshe mimi ndo nakuwa nimezindua yani.
Asante sana. Na mtazamaji na mdau wa PTV Tanzania, kuna wananchi wengi wamejitokeza mahali hapa, lakini nao tunaweza tukapata maoni mawili matatu, wanazungumziaje changamoto zao hapa, lakini pia wanajishughulisha na nini. Naitwa Hashim John ambaye ndio unaunguruma moja kwa moja kwenye microphone ya PTV. Bwana brother, inakuwaje?
Safi tu.
Maisha yanaendeleaje hapa Kinusi?
Maisha yako hivi hivi, lakini magumu magumu hivyo hivyo tunaendelea nayo.
Kwanza kabisa wadau na wanaofuatilia PTV Tanzania wangependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Dismas Mkalawa.
Dismas Mkalawa.
Ndio. Changamoto mojawapo hapa tulionayo kubwa inayotutesa sana ni ya kituo cha afya hatuna hapa.
Kwa hiyo kituo cha afya hapa kijijini hamna?
Hamna kituo cha afya hapa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana, kwa sababu unakuta kuna wakazi wengi sana, zaidi ya watu tunafika karibu wakazi karibu 400 hivi au 500, lakini hatuna kituo cha afya.
Ni muda mrefu hamna kituo cha afya.
Tuna zahanati moja ambayo iko mbali na kijijini. Tangu zamani kipindi cha mkoloni ipo huko, inaitwa Ipera.
Iko Ipera.
Ipera. Kwa hiyo wagonjwa wengi hata akipata wajawazito wao unakuta wakati mwingine wanapochukuliwa wanapelekwa kwa gharama, lazima mkodi gari mpeleke kule, alafu wakati mwingine mtu hata ukianzishiwa dozi tu kwenye zahanati, kituo cha afya kizahanati hicho, unakuta mtu anaweza kaachilia kufatana na kipo mbali na eneo la kijiji.
Labda vipi kuhusu malalamiko, mlishawahi kupeleka malalamiko sehemu yoyote kwa kuhusu changamoto hii?
Tulishawahi kusemea kwenye uongozi kama watu wanasiasa kama madiwani tunawaeleza.
Sawa sawa.
Lakini wanasema tutalishughulikia, lakini ndio hivyo tena.
Sawa sawa. Uzungumzie kuhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. Unamzungumziaje huyo mheshimiwa?
Kwa kweli Rais John Pombe Magufuli ni rais ambaye kwa kweli tunamwamini na tunaendelea kumuunga mkono.
Sawa sawa.
Tunataka maendeleo. Watanzania hawa wanahitaji maendeleo.
Kwa sababu mambo mengi hususan ya sisi wanyonge anajaribu kutusimamia kwa mambo ya elimu. Zamani elimu ilikuwa watu wenye pesa wanaweza kutumia namna nyingine, mtoto wako amefaulu, alafu matokeo yake unakuta anaweza akachomekwa mtoto mwingine, lakini kwa sasa hata mtoto wa masikini akiwa amefaulu anatoka vile vile tu.
Huku nako ni elimu ni bure.
Huku nako elimu ni bure.
Sawa sawa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli juzi hapa ameweza kuwasilisha ndege mpya, ndege kubwa sana Boeing ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 263. Unazungumziaje hilo?
Kwa kweli hilo mimi nampongeza sana, kwa sababu kwa nchi yetu ya Tanzania miaka mingapi hapa katikati kumekuwa hakuna usafiri wa ndege, zilikuwa sasa za mashirika tu, lakini sasa hivi Watanzania wenyewe kwa hela zetu tunaweza kununua. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunaendelea kumshukuru kwamba kwa kweli usimamizi ndio mabadiliko hayo.
Sawa.
Tunataka maendeleo. Watanzania hawa wanahitaji maendeleo.
Wananchi wamelipokea sana kwa furaha.
Okay, asante sana. Lakini vipi unazungumziaje mheshimiwa anapokuwa anazungumzia nchi ya viwanda?
Swala la viwanda kwa kweli tumelipokea, lakini vinginevyo sasa elimu hiyo itokane na, unakuta hiyo elimu ya viwanda, lakini je, watoto hao ambao watasimamia hiyo wanapata fursa gani ya kusomea huku chini ili wakakumbane na hivyo viwanda?
Sawa sawa.
Hicho ndio tunataka kiangaliwe kwa umakini, kwa sababu unaweza kaanzisha kweli kiwanda, je, watakaosimamia kiwanda wapo Watanzania wenyewe? Kwa hiyo hilo ndio tunalichukulia ni jambo jema.
Sawa sawa.
Lakini sasa Linataka uanzie kwanza hao wafundishwe basi. Wafundishwe ili wakishafundishwa na wavikute hivyo viwanda, kwa sababu changamoto sasa hivi tuna vijana wana madigiri yao hapa, unakuta hawana kazi mpaka sasa hivi.
Wako mtaani.
Wako mitaani. Kwa kweli tunapata ujumbe wanalalamika sana kwamba hicho nacho serikali ijaribu kufikiria.
Asante sana. Unazungumziaje ujio wa PTV Tanzania? Ni TV mpya kabisa ambayo inakuja kwa kasi kabisa. Tunatarajia kufika kila kona ya Tanzania. Tunataka tuzungumze na wananchi hasa wale ambao wanaishi vijijini, wanajishughulisha na nini, lakini pia wanakumbana na changamoto gani? TV inakuja kwa kasi kabisa, unazungumziaje?
Kwa kweli hii TV kwa mimi mgeni kabisa, sijawahi kuiona, lakini kwa sasa kwa kweli nimeona watu kwa leo hii kutokea nyinyi, basi mmetupa hali fulani.